Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula pamoja na Marioo pia. Juma Lokole pia ameweza kuizungumzia bwana video ambayo kiukweli watu wengi sana wanaizungumzia. Video ambayo inamuonesha Marioo akiwa na Paula wanajipiga makisi kama yote, makisi kama yote, na kiukweli Juma Lokole akasema okay, wacha na mimi niweke neno langu hapa bwana. Wacha na mimi niweke neno langu. Hii video watu wengi nimeweza kuwaletea, wanasema kwamba P-Funk Majani ndo anayeumia kutokana na hiki kitu, lakini wakina Kajala Masanja mama wa mtoto anafurahi, Juma Lokole anafurahi, lakini anayeumia ni P-Funk Majani na baadhi ya wananchi ambao wanasema kwamba huyu mtoto bwana, haya mambo kayaanza mapema, haya mambo ameanza mapema sana. Huko mbeleni atakuja mgharimu, huko mbeleni yatakuja yamtokee puani, kwa sababu wenzake wako busy sasa hivi na kitabu, yeye yuko busy kubadilisha wanaume. Kitu ambacho sio poa, kitu ambacho sio kweli, unaona bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi ambao wanaumia kwa sababu na wao wana watoto maybe, unaona bwana. Lakini pia kuna baadhi ya wananchi ambao wao wanafurahi tu, kama kina Juma Lokole wanafurahi, wanasema penzi limetaradadi, penzi limenoga, penzi limefanyaje. Mtoto akitoka hapo tena anaingia kwa msanii mwingine na penyewe penzi linanoga na nini, unajua zile. Yeah. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameposti ya hiyo video, ameposti hiyo video, nadhani tuiangalie hapo video ambayo Juma Lokole akaweza kuiposti. Alafu Juma Lokole akaja tu akasema kwamba nye hawa wanafanya wao, nasikia baridi mimi, mtu mzima wa hovyo sana mimi. Anasema kwamba Ijumaa kama ni pae, Ijumaa kama ni pae, wanafanya wao, nasikia baridi mie. Juma Lokole bwana anasema kwamba wanafanya wao, wanajikisikisi wao, lakini baridi anaisikia yeye. Anasema mtu mzima wa hovyo sana mie. Haya, komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema sasa mbona kanazini. Okay. Mwingine pia akaja akasema nyie kumbe kweli, kwa sababu kwamba hiyo mibusu kama Wema na Whozu, kwa sababu kwamba nguo za dukani kwake kapeleka wapi sasa, si angetoa misaada tu jamani hizo nguo. Huyu akaja akasema kwamba mbona Marioo kama haamini vile. Huyu akaja mwingine akasema kwamba nilikuwa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi, nilijisikia vibaya sana mwanzoni, lakini rafiki yangu alinitambulisha kwa mwanamke huyu. Nilimtegemea sana kwa sababu nilihitaji kulisha watoto wangu na aliniingizia dola. Okay, matangazo hayo. Kwa sababu kwamba huyu mwacheni atakuja kujuta mwaka 2025. Kwamba huyu mwache atajikuta 2025 anasomeka mchumo wa mwisho kabisa. Niko pale. Okay. Yakaja akasema amekonda sana Paula. Au jamani mnasemaje? Juma Lokole vipi? Yakaja akasema kwamba siaje mwanaume nitongoze jamani. Niamini kama kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu ametiki. Kwa sababu kwamba tuoneshe na wewe bebi wako jamani Juma Lokole tumuone kama akaja akasema maskini binti umri mdogo ameshaanza kupanga listi ya wanaume, inasikitisha kwa kweli. Huyu akaja akasema kuna kitu kwa Marioo ila mwache tuone hii movie. Huyu akaja akasema kwamba anasema maskini huyu mtoto, hizi likes pamoja na comment ndo zinamponza walai. Hata anajaribia bado mtoto mdogo maskini, ila tumlaumu mama yake, mtandao hauwezi kusahau. Yakaja akasema wajinga sana, stupid lady every day. Bora Rayvanny alirudi kwa Fahyma mzuri sana mashallah, na hajawahi kufanya upuzi kama huyu. Naye Marioo ako na mdomo kama bakuli, sufuri kabisa, mafala sana, wote wamepoa kama maji ya mtungi. Tutakunyosha Team Fahyma.
Unyoke kabisa, yani upate adabu. Yakaja akasema mtoto alikuwa anasubiri miaka 18 kwa hamu huyu. Huyu akaja akasema upuuzi mtupu wetu kwamba upuuzi mtupu wazazi wetu wa koloni kwamba upuuzi mtupu wazazi wetu wa koloni umpeleke mwanaume nyumbani kumtambulisha, kasuka hizo tambi kichwani, utatolewa mita balaa na huyo muhuni wako. Okay, kwamba ukipeleka kwa wazazi wa koloni, kwa sababu kwamba mambo hayo ya makisi wenyewe, Wema pamoja na Whozu, hao wengine kama Tom na Jerry tu. Yakaja akasema kwamba muda ndo kiboko ya wote wabishi wa haya maisha. Vya shetani huwa vitamu sana, shida yake huwa ni muda tu. Vya shetani waga ni vitamu sana, shida yake ni vina muda. Ni kwa muda fulani vinaisha, alafu inafuatia majuto. Naona bwana mwingine pia akaja akasema majani maumivu anayoyapitia hayaelezeki. Akitazama amewazalia wasanii chakula. Huyu akaja akasema kwamba sema wamepoa sana jamani, wakulipe vizuri. Okay. Huyu akaja akasema kwamba tunafata nyayo za mama mdogo Wema Sepetu na mama sio mbaya. Kwamba bwana tunafata nyayo za mama mdogo Wema Sepetu pamoja na mama mzazi. Huyu akaja akasema kwamba I know we don't know each other but to everyone who is reading this. Okay, hapa naona ni matangazo. Kwa sababu kwamba sasa haka kabinti mwisho wake utakuwaje? Katakuwa kana pasishwa tu na wasanii, yani wanapeana, akitoka Marioo atafata Baba Levo au Mwijaku. Do, ni hatari. Yakaja akasema kweli, yani huyo mtoto ni mtihani, atakufa haraka. He. Kwa sababu kwamba hasira zako za mapenzi zisikufanye uambie mtoto wa watu atakufa mapema. Pumpavu nini wewe? Yakaja akasema ile inauma sana, ipo siku na yeye Marioo atafanyiwa hivi, wanawake sio watu. Yakaja akasema kwamba anajihisi kama yatima wa mapenzi jamani. Yakaja akasema yani mimi ndo natamani kulia, haya maisha hayako fair. Yakaja akasema baba na mama kwamba baba na mama wanamuona mtoto mitandaoni akifanya hivi kweli. Yakaja akasema baba anaumia ila mama hawezi wala hata hawazi. Kwa sababu kwamba kwa kweli na mama ndo anafurahia mtoto kupata madanga. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.